Haya ni mazao ambayo yako vizuri kiujumla, ni nyanya ambazo sijaunga mbolea ya dukani, ila nimeunga mbolea ya kuku. Kwa hiyo unaweza ukafuga kuku alafu ukaleta tija katika mazao yako. Naanza kuonyesha nyanya zangu zilivyo hapa. Unaona hii nyanya, si kwamba nimetumia mbolea ya dukani, hapana. Nimetumia mbolea ya kuku tu. Kiangalia mazao yalivyo ni mazuri, yanapendeza. Angalia tu mmea tu huu. Kwa unaweza ukafuga kuku alafu ukapata mbolea pia ya kukusaidia katika mazao mengine. Haya mazao yote nayokuonyesha sijatumia mbolea ya dukani, bali nimetumia mbolea ya kuku. Ukiangalia haya hapa sasa nataka nichimbe kidogo uone. Ni mbolea ya kuku tu, sijaweka mbolea nyingine. Beetroot hizi zile ukichimba unatumia juisi pia, alafu ni gharama sana kununua. Kwa unaweza ukapanda hata nyumbani kwako. Hapa nachimba ili nikuonyeshe nimetumia. Unaona tunda lilivyo kubwa? Ni tunda kubwa, yani liko mpaka huku. Kubwa sana. Ukiona alizeti hapa basi imestawi ya kutosha. Nzuri, ni mbolea ya kuku tu. Unapanda basi unajilia mazao yako. Ukiangalia mboga mboga hapa basi unajilia mazao yako. Unaona hapa ni mabiringanya haya. Basi unakuta zao limechangamka vizuri zuri kabisa. Ni mbolea ya kuku. Usianze oh, si baba nani, mimi nimepanda mboga mboga lakini mbolea sina. Rutubisha kwanza ardhi, kisha utapanda mamboga yako yatakuwa vizuri. Hizi ndo zimepandwa kwenye mifuko kama mnavyoona hapo. Zimepandwa kwenye mifuko. Kwa ni mabiringanya mazuri sana. Unayaona yameanza kuzaa hapa. Kipanda harage moja unakuta harage hilo kubwa zuri. Na hapa ukipanda mengi unajikuta tu unachuma maharage ya kutosha. Kwa hiyo usikae tu, usikae tu. Unajua magomvi mengi yanatokana na wewe kukaa tu bila kazi. Kwenye ndoa yako, iwe kwenye familia. Ikiwa utakuwa ni mtu mwenye kukaa tu bila kufanya kazi ama uzalishaji, mtajikuta ugomvi ni mwingi sana. Ndio umekaa nyumbani unalea watoto, labda umelea watoto ulizaa haraka, mtoto anakusumbua sana, lakini unakuta huyu mwingine ukimuomba fedha unakuta yani inakuwa kero kubwa. Kwa hiyo ili kujipunguzia kero mwenyewe, pressure mwenyewe, jaribu kufanya hivi, panda vitu vyako, alafu pia ukiwa busy na shughuli hata stress zinapungua. Ukitoka nyumbani, umejifanyia shughuli zako. Kama mimi naenda kanisani kumuomba Mungu, namuomba Mungu hapo, nakaa hapo, nafikiri habari za Mungu na kusudi la Mungu alionituma kwalo duniani nifanye nini, basi nakaa hapo na tathmini, naomba, nasikiliza wengine tathmini zao zinasemaje, basi najikuta naendelea vizuri, hata zile stress unakuta haziwi kubwa sana. Kwa sababu gani? Ingawa nimefanyiwa mabaya sana, mabaya mabaya, hata aliyefanya yani unamwazia kabisa kwamba yani alikuwa anafanya ili achangamke ama atulize moyo wake au afanye nini. Lakini kwangu mimi niko natafuta njia mbadala, na njia zangu mbadala ni kumuomba Mungu sana, na nikimuomba Mungu sana, nikisoma Biblia sana, najikuta ule wema ambao natakiwa nifanye, niendelee kufanya, nisiangalie kuna kizuizi gani mbele. Kwa hiyo mimi nakushauri, panda vitu ambavyo utakuwa unatembea tembea shambani kwako, hata kama sio shambani. Sasa nimekuonyesha mboga mboga za mifuko, nafikiri hapa umeziona. Kama ni za maboga hizi, basi unakuta umepanda nyumbani tu. Kama ni za mifuko hizi, basi panda Ili angalau unatembelea tembelea bustani yako, ukiangalia utakuta inakufurahisha mwenyewe. Asante.